Ikiwa unajiuliza ni njia gani sahihi za kuwasilisha malalamiko yako katika eneo la kazi, basi hapa nimekuja na majibu yake. E bwana, fahamu kwamba malalamiko yanaweza kutafsiriwa kama maelezo au tamko la kuonyesha kutoridhika kuhusu jambo lolote lile. Kutoridhika huko kunaweza kuwa ni kuhusu uamuzi au utekelezaji wa swala fulani. So malalamiko inaweza kusababisha ufanisi na ushirikiano hasa mahali pa kazi ukapungua, hivyo kuleta athari za kiutendaji kazi. Sasa katika ofisi nyingi, wataalamu wa rasilimali watu ndio wamekuwa wapokeaji wa malalamiko ya watumishi na kuyafanyia kazi. Wataalamu hawa wa rasilimali watu hupokea malalamiko mbalimbali kutoka kwa watumishi kuhusu masuala mbalimbali ambayo pengine yanahusiana na moja kwa moja na mazingira ya kazini na wakati mwingine ni masuala binafsi ya nje ya kazi. Ofisi nyingi zina sera ambazo hueleza utaratibu maalum wa jinsi ya kushughulikia malalamiko ya watumishi. Hivyo basi ni muhimu kwa watumishi wa ofisi husika kuelewa utaratibu uliopo na kufuata ili malalamiko yao yaweze kupatiwa ufumbuzi kwa wakati. Fahamu kwamba ni muhimu kutambua kuwa ofisa rasilimali watu yupo hapo kwa ajili ya kusimamia sheria na taratibu husika za kampuni au shirika. Hivyo kama taratibu zitafuata, basi malalamiko husika yatashughulikiwa ipasavyo. Malalamiko yanaweza kuwasilishwa kwa njia ya mdomo, yani ana kwa ana, na kusikilizwa na ofisa rasilimali watu na kuyashughulikia endapo malalamiko hayo yanaweza kupatiwa ufumbuzi. Iwapo itabainika kuwa malalamiko yanapaswa kushughulikiwa na mamlaka nyingine tofauti na ofisi ya rasilimali watu, basi mlalamikaji ataelekezwa kupeleka malalamiko yake kwenye mamlaka inayohusika. Lakini pia malalamiko yanaweza kuwasilishwa kwa njia ya maandishi ya wazi na yasiyo ya wazi, na yatasomwa kwa kina na ofisa rasilimali watu mhusika ili kuona kama yamekamilika, na ni vyema mlalamikaji akajulishwa kuwa yamepokelewa na kuanza kushughulikiwa ipasavyo na kwamba atajulishwa matokeo baada ya uamuzi kutolewa. Ni vyema sasa mlalamikaji akatoa maelezo ya kutosha kuhusu malalamiko yake ili kutoa nafasi kwa management kuyashughulikia ipasavyo. Bana, kama umenipata chukua hiyo.